Sauti ya Mungu.
The voice of God.
Ibrahimu tangu siku ile alipoambiwa na Mungu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende hata nchi itakayokuonyesha, nami nitakubariki huko na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, na mtu atakaye kulani nitamlani mimi Mungu, na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa.
Abraham, from the first day when he was told by God, you leave your country and your kindred and your father's house, again go to a country I'll show you, and I'll bless you right there and glorify your name, and you shall be a blessing. And I'll bless those who bless you, and whoever will curse you, I'll curse him myself. And in you, all the nations of this world shall be blessed.
Kutoka wakati huo Ibrahimu aliishi kwa kusikiza sauti ya Mungu, kusikia sauti ya Mungu.
From that very day, Abraham lived hearing God's voice. Hearing God's voice.
Mungu alisema, na kila atakaye kufuata wewe, yeye naye atabarikiwa.
God said, anyone who will follow, he'll also be blessed.
Mtu naye anaishi kwa kuheshimu sauti ya Mungu, baraka ni zake yeye.
One living, honoring the voice of God. Blessings belong to him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.